Tumeingiliwa na goons hapa ndani. Nao goons wakati waliingia, walianza kwa kurusha mawe. Wakati waliingia wakaanza kupasua pasua vioo, wakatuharibia mali yetu hapa ndani, wakaiba vitu kwa jikoni, wakaiba TV, wakaiba pool, wakabeba na pesa za pool ndani, wakanibia stock yangu nilikuwa nimeendea na ikachukuliwa.
Walikuwa wamebeba mipini kwa mikono na wengine waliingia kuruka kwa ukuta. Venye waliingia walikuwa wanarusha mawe wengineo. Wamekuwa wengi, lakini kufaulu yenye tulifaulu ni ile hatujapata majeraha sisi, ila kuna mtoto mdogo ndiye aliyepata majeraha, walimpata kwa njia, alikuwa amebeba sufuria, alikuwa ametumwa na mamake.
Mimi ni jirani ya mheshimiwa. Mheshimiwa ako juu na mimi niko chini. Sasa nilikuwa tu kwa boma, nikaona watu wamepepa vitu wanapita kwangu. Alafu mwishoye umati ingine iliniingilia kwa boma, wakaninyang'anya simu yangu.
Wakaingia jikoni, wakang'oa kila kitu, iwe chakula wakabeba, wakapasua vioo, wakaiba vitu, wakachukua TV, wakachukua viti, wakachukua mali zaidi ya 1,800,000 ambayo wamefanya uharibifu hapa. Wakaassault staff yetu, wakawaumiza, wakachukua vitu wakaondoka. Lakini vile hao vijana waliingia ndani, kuna kikundi ya pili iliingia. Ilikuwa inashauriwa ama kupewa masharti na mtu anaitwa Rombosia. Polisi wetu wa Chwele wafanye uchunguzi wa haraka na wasifanye uchunguzi kulingana na masharti ya mtu fulani.
Naomba security agencies were up their game, because at the time when all this happened, nilipigia OCS Chwele simu, na la kushangaza OCS aliniambia yeye hayuko station na maafisa wa usalama pia hawakuwa stesheni. Akaniambia wote walikuwa deployed kwenda ku supervise mtihani, na that is why hiyo uharibifu ilifanyika hivyo. Walipata muda wa kutosha kufanya uharibifu, wakamaliza na wakateremuka kuja nyumbani kwa mheshimiwa. Vile tumesimama hivi, walio nyuma yangu na wengine ambao wako hapa walikuja kushika doria.
Ombeni tu kura kwa njia ya amani. Mmetoka hapa tena mnaenda kuharibu tena boma la mheshimiwa. Hiyo ni nini? Mko na uhuru ya kuombea mtu yenu kura. Mheshimiwa pia ako na uhuru ya kuombea mtu mwenye anataka kura.
Tusiharibu properties za watu, tusikuwe na chuki.
Kinisi.